Halmashauri ya Manispaa Ilemela ni miongoni mwa halmashauri zilizoidhinishiwa fedha za utekelezaji wa mradi wa BOOST katika kipindi cha mwaka wa fedha 22/23, ambapo halmashauri ya Manispaa Ilemela ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 1 574 milioni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha hizo zilielekezwa kwa ajili ya uanzishaji wa shule mbili mpya za msingi katika kata ya Kahama na Buswelu zenye mikondo miwili, ambapo kila shule imegharimu shilingi 540 milioni na laki tatu. Ujenzi wa madarasa mawili ya awali ya mfano, matundu sita ya vyoo kwa shule ya msingi Chasubi ambapo kiasi cha shilingi milioni 69 na laki moja kilitolewa. Ujenzi wa madarasa manne na matundu matatu ya vyoo kwa shule ya msingi zifuatazo: shule ya msingi Nyamuhongolo, shule ya msingi Nyamadoke, shule ya msingi Nyamuyolelwa, shule ya msingi Chasubi kwa gharama ya shilingi milioni 106 na laki tatu kwa kila shule, ambapo ujenzi huo umekamilika kwa asilimia 100 tayari kwa matumizi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa mradi wa BOOST ulianza tarehe 1 mwezi wa 5 2023 na kumalizika mwezi wa Agosti 31 mwezi wa 8 2023, ambapo mradi huu umeendeshwa kutumia force account. Hadi sasa ujenzi wa vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo, utengenezaji wa samani na viwanja vya michezo umekamilika, na baada ya makabidhiano haya madarasa haya yataanza kutumika mara moja. Matumizi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika utekelezaji wa mradi huu kiasi cha shilingi bilioni 1 574 milioni na laki tisa zilipokelewa, ambapo kati ya fedha hizo kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 569 laki tisa themanini na mbili na salio ni shilingi milioni 4 laki tisa kumi na nane ambayo ni thamani ya vifaa vilivyobaki.
Kupitia mradi wa BOOST nimepata bilioni 1 milioni 500. Nimekabidhiwa madarasa 54, majengo ya utawala, madawati zaidi ya 1000, shule ya chekechea. Sio hizo tu, kwa maana mkoa wa Mwanza kupitia mradi wa BOOST bilioni 12 zimetolewa katika halmashauri zote. Yaani wakati mwingine mpaka unachanganyikiwa hizi hela ni za wapi? Maana hata majina SEQUIP, BOOST, nani Uviko, yaani mapesa tu yanakuja. Hili inaenda kuboresha sekondari, hii inaenda kuboresha elimu ya msingi, hii inaenda kufanya hivi. Juzi hapa kaleta hela kwa ajili ya high school tu kufanya maboresho na kujenga shule kubwa ya kidato cha 5 na 6 katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Magu, na imekamilika na wameanza shule tayari. Wengine wanatoka hapa, wanatoka wapi, wanatoka hapa, wanaenda huko Kisesa. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwamba amemwaga fedha nyingi sana mno, na haya ndio mambo yanayowagusa Watanzania. Sidhani kama nyie mnaguswa na katiba au bandari, mnaguswa na haya mambo. Haya ndio mambo ya msingi yanayogusa maisha yenu. Niwatangazie, mkoa wa Mwanza tulikuwa na changamoto kubwa ya maji ambayo mimi niliwahi kuwa naibu waziri wa maji. Rais Samia amekwenda kumaliza tatizo hilo. Tarehe 15 kesho kutwa naenda kuwasha mashine maji yatawanyike Mwanza nzima. Sasa ukimuuliza mtu kati ya yale maji ya matatizo yote ya mwaka yote katika mkoa wa Mwanza, katika jiji la Mwanza, umwambie chagua kati ya katiba na maji, atachagua nini? Mama Samia oye! Kwa hiyo
tumekubaliana sisi kama wilaya ifikapo wiki ijayo shule zitakapokuwa zimefunguliwa madarasa haya 54 Yaanze kutumika rasmi. Tuliona hatutotenda haki kwa kiongozi wetu wa nchi, kwa Mheshimiwa Rais wetu, kama tutafanya zoezi hili kimya kimya. Ndio maana tuliona tukupe heshima hii kiongozi wetu wa mkoa, tukukabidhi na tutoe neno kwake kama kiongozi tunayemsaidia majukumu ya kutatua na kukabiliana na changamoto ambazo zimekuwapo kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu wa wilaya niungane nao kutoa pongezi na shukrani pia kwa rais wetu. Tumetekeleza miradi miaka mitatu mfululizo toka Mheshimiwa Rais ameingia. Awamu ya kwanza 21 tulitekeleza mradi wa Uviko. Mwaka 2022 tumetekeleza mradi mkubwa kwa upande wa sekondari. Na hii ni awamu ya tatu tunatekeleza mradi wa Boost, lakini tunatekeleza mradi wa SEQUIP hapa tunapoendelea. Na katika manispaa yetu kata ya Kiseke pale tumeongezewa shule nyingine ambayo imetokana na jitihada hizi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya. Tulikuwa na uhaba sisi wa madawati zaidi ya 5,000. Tulianza wenyewe jitihada zetu manispaa. Tumefanya jitihada za kuwashirikisha wadau mwaka jana, lakini pia tumeenda tumetatua hiyo changamoto kwa kiasi kikubwa. Katika takwimu tulizosomewa hapo, kupitia mradi huu tumeongeza madawati yapatayo 1,000. Hii tafsiri yake watoto wetu wale ambao walikuwa wanakaa chini ndani ya manispaa yetu tunaendelea kupunguza huo mzigo, na wakati wa jitihada zingine tunaendelea nazo. Kwa hiyo sasa tutakuwa na upungufu wa madawati yapatayo kama 2,000 na kitu kwa idadi ya takwimu tulizokuwa nazo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliona niyaseme haya ili kukutengenezea njia, lakini nilitamani kushuhudia yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kuyafanya kwetu, na sisi lazima tuwe wenye shukrani kwake kwa namna ambavyo anatusaidia kutatua changamoto zetu katika sekta hii ya elimu.
Nipende kutumia fursa hii kuipongeza serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, serikali ambayo imetokana na chama chetu cha Mapinduzi kwa kazi nzuri ambazo inaendelea kuzifanya. Ndugu zangu, ninyi na sisi pamoja ni mashahidi ya kazi nzuri ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya, na kazi hizi zinasimamiwa na wateuliwa wake ambao wamewaamini na kuwapa dhamana kwamba waweze kusimamia yale mambo ambayo na maono mazuri ya Mheshimiwa Rais ambayo anayo kwa ajili ya wananchi wetu wa wilaya hii ya Ilemela na hususan katika mkoa wetu wa Mwanza. Ndugu zangu, tunapokuwa mashahidi lazima tuzungumze ukweli. Kazi hii ambayo imefanywa ni kazi kubwa, lakini si hii tu. Toka mwaka jana tunapokea vyumba vya madarasa. Tulikaa mwaka jana tukapokea karibu madarasa 200 na kitu, lakini kazi hii inaendelea, tunaendelea kuiona. Mheshimiwa Rais aliyokuwa anayaahidi wakati wakiomba kutengeneza dola, haya ndiyo matokeo, na hii ndiyo ni kuzungumza uhalisia kwamba badala ya kupiga kelele kwenye majukwaa na mambo yasiyokuwa ya msingi, sisi tunajibu kwa vitendo. Hebu tumpe maua Mheshimiwa Rais ya kutosha.
Sasa hivi tutakuwa hatutembei umbali mrefu. Kobe tulikuwa tunapata changamoto, tulikuwa tunaenda shuleni tunaamka saa 11, tunakuwa tunakutana na changamoto kama mtu anatuambia hivi.
Walikuwa wanapata changamoto nyingi kipindi cha mvua na vipindi mbalimbali wanapata njaa, umbali mrefu, changamoto kama hizo. Na kwa faida ambazo tutazipata sisi kama wanafunzi, itatusaidia kutoka umbali mrefu na kukabiliana na mazingira yetu.